Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Video aliyoiposti Juma Lokole kama unavyoendelea kuitazama hapo, video ya TBT ya kwake Diamond Platnumz, akiwepo Wema Sepetu, Mange wa Kimambi na mastaa wengi waliohudhuria kwenye show hiyo, imeibua maswali mengi sana kuhusiana na wigi la Mange Kimambi. Walimwengu wameandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki. Watu wamefika mbali kabisa na kudai ya kwamba Wema Sepetu amebadili mwili, lakini dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi hataki kubadili wigi lake, kwa sababu ukitazama video hiyo unamwona kabisa Mange wa Kimambi amevaa wigi ambalo kila siku Watanzania wanampigia kelele, kwa nini dada unatuzalilisha kwa wigi hili? Kwa nini usibadilishe wigi? Kumbe wigi hili ni la toka enzi za Mkapa, yani toka tujapata uhuru, toka Diamond Platnumz anajitafuta. Sasa wacha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kuhusiana na wigi hili la Mange Kimambi. Nadhani umemtazama hapo Mange Kimambi akiwa pembeni kabisa hapo akiendelea kuenjoy. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema, Mange hichi kiwigi chake lazima kitoe ushuhuda siku ya kihama jamani. Naambiwa wigi la Mange lazima litoe ushuhuda siku ya kihama. Lakini huyu hapa kaja akaandika maoni yake akasema kwamba kumbe wigi la Mange tangu hatujapata uhuru, akaweka emoji za kucheka. Kumbe tangu Insta bado haipo, akaweka emoji za kucheka. Naambia wigi la Mange ameanza kulivaa toka hatujapata uhuru jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kweli Mange amekaa kimbea mbea tu, cheki hiyo mikono ilivyowekwa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnamuona Mange na wigi lake, kumbe katoka nalo mbali, aliongeza urefu tu. Naambiwa unamuona Mange Kimambi na wigi lake ametoka nalo mbali sana, ila kwa sasa ameliongezea urefu tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange hilo wigi kumbe alianza kulivaa tangu anaishi Tanzania, yaani Wema kabadilisha mwili, lakini Mange amegoma kuvua wigi lake la enzi za Mkapa. Unaambiwa Wema Sepetu amebadilisha mwili, lakini Mange Kimambi ameshindwa kubadilisha wigi, kulivua tu wigi la toka kipindi cha Rais Benjamin William Mkapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atakuwa ana maradhi labda hapo mbele kwa kichwa yake ndo anaficha. Unaambiwa wigi hilo Mange alivyoling'ang'ania hivyo itakuwa ana malazi kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umemwona dada Mange wigi lake kumbe toka henzi anapenda wigi zake ni za zamani sana. Lakini kumbe huyu hapa akasema kwamba kumbe Mange Kimambi alikuwa team Diamond Platnumz. Ndio hiki nilichokuwa nakizungumza. Kuna wakati mtu anaweza kukuombea ufanikiwe, anaweza kuwa ni upande wako kwa kila kitu ukiwa bado unajitafuta, lakini ukijipata tu anakuwa adui yako mkubwa sana. Yaani, lakini kipindi unajitafuta, Mungu atakusaidia nini na nini, pambana nini na nini, mambo mengi, lakini ukijipata tu anakuwa adui yako. Moja ya mtu ameuliza swali hapa, kumbe Mange alishawahi kuwa Team Diamond Platnumz? Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange enzi hizo chawa wa Wema, yaani pochi zote za ndio amebeba yeye, akaweka emoji za kucheka. Na hapo Mondi alikuwa hawaelewani na Wema, akaweka emoji za kucheka. Nakumbuka alimtunza paka pesa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema hili penzi lilijua kutuweka roho juu, akaweka emoji za kucheka. Kama tulikutwa jamani, Mange Kimambi ndo akameniacha hoi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usaliti upo jamani, niaminini mimi, huyo si ni Mange Kimambi jamani, usaliti upo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo Mange sasa jamani, Mange na wigi yake tangu LOA form 4 form 6 lipo tu na bado amehama nalo kwenda nalo Marekani.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namuona Mange jamani, lakini kumbe da Mange alikuwa mshabiki wa kaka Diamond Platnumz. Namuona Mange kabisa, lakini Mange na wigi lake na bado ni shabiki wa Diamond Platnumz. Pembeni namuona Wema, sio Mange Kimambi kweli huyo? Ni yeye. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba nyie nimemwona dada wa taifa au ni macho yangu hayo? Lakini kumbe dada Mange wigi lake ametoka nalo mbali. Ui, ikibidi kila kile mimi na nyonya. Kipindi hicho mimi na nyonya. Lakini huyu hapa jamani, kasura kamange hakabadiliki, wigi halibadiliki. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba moja ya sheria ya umbea lazima ukonde, lakini hata Mange hilo wigi umetuacha hoi jamani. Mnaoshonaga mnaomshangaga Mange Kimambi, sorry jamani, mnaomshangaga Mange Kimambi kuwepo hapo, yeye nilikuwa mmoja wa waandaaji wa hizi show, iliitwa Diamond Hall of Flavor. Unaambiwa moja kati ya watu ambao walikuwa wanaandaa show ni pamoja na Mange Kimambi. Wigi la Mange Kimambi limezua gumzo sana kiukweli, ametoka nalo mbali mbali. Ukisikia mbali ni wigi hili la Mange Kimambi. Nadhani umetazama moja ya video hiyo, video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hebu nawe andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.